Mimi hata siwajali, maneno hayavunji mfupa. Mimi hata akisema nini hata sijali. Maisha yangu yanaendelea, napata riziki ya kula, wala hata sijali.
Umewahi kwanza kutumia ilizi?
Sio Afrika bwana, jambo la kawaida tu hilo. Wewe hujawahi kutumia?
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Kuna tuhuma nyingi tumekuwa tukizipata kutoka kwa Khadija, mtoto wa Mama Khadija. Tupo hapa mbele yako na Mama Khadija. Nataka tumuulize maswali kadhaa tujue nini kinaendelea, kwa sababu mtoto wake analalamika sana. Mama Khadija, habari ya leo?
Salama.
Hongera kwanza kwa maisha, naona unazidi tu kunenepa.
Maisha nimeyapatia.
Vile kwamba kumbe maneno hayakondeshi, maneno hayavunji mfupa, ni ya kweli ya.
Mimi hata siwajali, maneno hayavunji mfupa.
Yaani wewe mtu akisema nini huwa unaona kabisa kinakuboa, kinaweza kukaa rohoni ukashindwa hata kwa.
Mimi hata akisema nini hata sijali. Maisha yangu yanaendelea, napata riziki ya kula, wala hata sijali.
Kuna wale watu wao wanakonda kwa kusemwa vibaya. Mtu anachukia kabisa, unakuta hana hata amani kwa sababu amesema vibaya. Wewe kwako hiyo ukoje?
Huyu atakuwa hana akili timamu. Hivi mtu akuseme vibaya ukonde kwa sababu anakusema vibaya, huyu atakuwa ni mpungufu wa akili.
Yaani watu wanaweza kaongea. Kwa hiyo wewe kwako wakiongea unaona kama wanajisumbua tu kwako.
Wanajisumbua, wangetaka nikonde wangenizibia riziki, nisipate riziki ya kula, hapo nitakonda.
Maneno yao
Sijali hata kidogo.
Okay, hivi nataka nikuulize kwanza swali la kizushi. Umewahi kwanza kutumia ilizi?
Sio Afrika bwana, jambo la kawaida tu hilo. Wewe hujawahi kutumia?
Mimi situmii, mimi sinajua mimi nasali sana.
Hata wanasali yenyewe utakuta yenyewe, hata wewe padri wenyewe pia anayo mfukoni kakali napumua. Sio Afrika, wao nini liu tu. Wahindi wenyewe tu wanatumia ilizi, sembuse mimi Mswahili. Jambo la kawaida.
Kama itatokea Mama Khadija anaenda kwa mganga, atakuwa ameenda kwa mganga kufanya nini?
Kwa mganga. Wengi wanaenda tu kwa mganga. Kwa mganga mtu anaenda kwa anaumwa, aenda mambo yake akiwa ameharibika haribika, anaona bora aende akaangalie kidogo, anapata mwafaka gani? Yaani ile kaa jicho la tatu lile.
Uone vizuri.
Uone vizuri.
Kwa hiyo wewe kama wewe ukienda unaenda kufanya nini?
Mambo yangu kama hajakaa sawa, lazima nikarekebishe mambo.
Ni jambo lipi kabisa? Yaani hili likitokea wewe huwezi kukosa kwenda kwa mganga, hapa lazima tuka jicho lako la tatu likafunguliwe.
Nikiona mambo yangu yanakwama kwama, kila ninalopanga aliendi, lazima nikachungulie.
Kitokea mtu labda anakuingilia kwenye mipango yako, wewe unafanya hivi, yeye anaingilia tu. Huna ile wala lile, yeye anakuja anaingilia tu.
Lazima kwa nikarekebishe mambo ili atulie, akae benchi atulie, asiniingilie kwenye mambo yangu.
Kuna yale mambo ya kuruka kwenye nyungu au ufanyi kweli wewe mama?
Mimi labda kwenda kwa mganga naenda, lakini kurukaruka sinaga mambo hayo.
Okay, kuna tuma binti ya kwanza, binti yako umeongea naye tangu yale mambo yenu yalipotokea? Umeshakaa naye uongee naye kwamba labda vile ulikuwa unasema hutaki akuingilie,
Yule binti yangu yule ni kiherehere. Yule kuna jambo tu analotafuta. Sijui Latifa ndo anamshawishi aseme maneno kama yale, mimi hata simuelewi. Huenda labda kapewa hela aropoke. Kwa sababu mimi simuelewi. Mara niambie mimi mamake Mwanga. Hivi kuna mtoto anaweza kumwambia mamake mchawi kweli? Huo mtoto atakuwa na wazimu au analana?
Lakini umeongea naye umuonye kwanza.
Nilishamuonya mara nyingi, nishamwambia mambo yangu usiyaingilie. Wewe tulia na ndoa yako. Ndoa yako sishakaa sawa. Basi endelea na mambo yako. Lakini namuona sasa hivi tena anachelukwa kaji bwana kizungu.
Ni sawa. Kuna malalamiko hapo. Amekulalamikia kuna jambo fulani limemtokea hivi karibuni, kati ya jana, juzi, leo.
Atajua mwenyewe. Mara mimi nishachoka. Kila siku mtoto yule ananipa tuma mimi. Ananiambia mimi Mwanga, ananiambia mimi mchawi na mroga mambo yake. Hivi ana akili timamu huyu? Hivi ukimwangalia ana akili timamu yule mtoto? Mimi namshangaa. Tena namshangaa sana. Hata sijui nimfanyeje. Nakosa hata jibu la kumfanya, jambo la kumfanya.
Kwa hiyo wewe hujamfanya kitu chochote.
Nimfanye nini? Si mwanangu yule. Mimi nikiwa na shida naye yule namfuata live. Namwambia bwana sitaki hivi na hivi.
Nimfanye nini? Na maana namuogopa. Kuna mtu anamuogopa mwanae?
Analalamika mume wake ameamka na matope, yeye mwenyewe anaamka kama ametembezwa hivi, kama amefanyishwa kazi usiku.
Yule maneno atakuwa Latifa anamwambia aseme, athibitishe kwa mimi mamake mwanga. Hivi mtoto yule anaweza kansaliti mimi mamake mzazi? Ataka jambo limtokee, nimbadilikie, asinione mimi kama mamake. Aje kusema mimi mamake wa kumlea. Kuna jambo analitafuta.
Ikitokea Khadija amekuuzi sana, unaweza naye ukamfanyia mambo yetu yale.
Limenifika hapa, lazima nimuonyeshe adabu kidogo, ili akae ajue kama yule ni mama yangu. Adabu lazima imkae, nitamfundisha adabu tu yule.
Kabla haya mambo hayajatokea, kuna tabia zipi za Khadija ulikuwa uzipendi kama mwanao? Unaona kabinti aka mambo yake haya bwana kananibua japokuwa ni katoto kangu.
Khadija kwanza mbea mtoto yule. Yaani ana tabia kama za yule Latifa, yule wifi yake, ndio maana akawa anaiva. Yaani ni mbea mtoto mnafiki, mchonganishi mtoto yule. Ndio maana mimi simshangai maneno anaongea, sasa simshangai. Ndio tabia yake ambazo nilikuwa hata sizipendi. Kila siku nikimsema mtoto yule ndio kwanza. Kila siku anagombanisha makundi huko watu wanapigana, unapata kesi. Kila ukimsemea mtoto haelewi, nilifanyeje mimi? Nalishakuwa jitu zima pale.
Na hii habari kwamba kuna maneno umemwambia mume wake, yeye kabla ya kuolewa naye alikuwa anadanga, sijui mtoto wa kwanza aliyezaa sio wa mume wake. Hili nalo likoje hili mama? Unaharibu ndoa ya mwanao hapo.
Ni haribu wapi anajaribia mwenyewe, anashikwa masikio na wifi yake. Hivi mimi kweli nikamharibu yeye ndoa yake yule mtoto? Mimi naanzaje? Ningepambana mimi ndoa yake mpaka imerudi sasa hivi. Kweli yule mtoto ananikosea adabu. Yaani ananikosea adabu kiasi kwamba mpaka yani ananitia hasira.
Kwa yale maneno ulisema ukusema, kwa sababu mume wake kaenda kumwambia nyumbani mpaka wakakosa amani siku hiyo.
Niseme wapi? Latifa atakuwa anampeleka maneno kwa kaka yake, anampa mke wake. Naye Khadija alivyokuwa hana akili, najua labda mimi mamake nafanya mambo hayo. Nimharibie ndoa yake kwa lipi yule mtoto? Namshangaa kwa kweli.
Yule mtoto wa kwanza wa Khadija ni wa mume wake au wa jamaa mwingine?
Yule mtoto ni wa mume wake, labda yeye mwenyewe azungushe zungushe kutokumwambia mume wake, kusema ukweli yeye mwenyewe anajua. Maana siri ya mtoto anajua mama. Sasa atajua mwenyewe.
Sasa zungushe zungushe vipi kama wewe una hakika kabisa mume wake, na mume wake kule amesema ameambiwa na wewe mtoto sio wake.
Wanawazimu wote. Wote wanawazimu yeye na mume wake. Hivi kweli mimi nikae chini nianze kumwambia baba mkwe unadhania hivi nitakuwa nina akili, sitakuwa mpumbavu mimi. Mimi sasa hivi yani nimwambia mimi sitaki mambo yao ya kifamilia. Mimi sasa hivi nina mambo yangu mwenyewe, nashughulikia ndoa yangu, mambo yaendelee. Mimi namshangaa kabisa huyu mwanangu.
Amesema kabla ya kuolewa alikuwa na danga.
Inawezekana kama tabia yake akaa anajizidishia mpaka kwa huyo mume wake. Maana asinisingizie mimi sitaki.
Alikuwa na danga, alikuwa ametulia.
Inawezekana pia tabia zake kasonzo. Ndio maana mtoto wangu kanichefua. Yaani kwanza usinihadisie habari za mwanangu, sizitaki.
Haya. Sasa hili swala unamsaidiaje mtoto? Ameshaamka naona anapitia mambo kama hayo, mara amke na matope hivyo, kama kuna watu wanamloga. Wewe kama mtoto wako leo unamsaidiaje?
Sasa hivi sitaki kujihusisha na mambo yake. Kwa sababu yeye kawayuda kwangu. Mimi nikimpigania na niambia mimi mamake namchawia paka yeye. Hivi kweli utakuwa na moyo wa kumsaidia yule mtoto? Mimi habari zake hizo atakuwa huko huko mtaani kwao huko namfanyia hivyo ili mradi anisingizie mimi mama yake.
Watu wanasema mwanga huwa akubali kwamba yeye ni mwanga.
Inawezekana mchawi saa zote si anajikataa.
Ona wewe unakataa tu.
Sina sasa niseme ndio. Sina habari hizo, siwezi kusema ninazo. Unaanzaje kusema mimi ninazo, mimi mwanga? Naanzaje?
Unafikiri ni kwa nini Latifa amekuwa akikuhisi wewe moja kwa moja? Kila ikitokea jambo kwake baya, yeye moja kwa moja ni wewe. Unafikiri kuna nini hapa katikati?
Yule mwanangu alikuwa hajazoea kuona mambo kama yale yaliyotokeaga yale. Alikuwa haamini yale mambo. Yalivyotokea vile ndo akaona huyu mama atakuwa naye ndo mambo yake. Ndio maana sasa hivi hata aking'atwa na mbu usiku, huyu mama huyu ananiwangia. Mtoto mbaya sana yule. Yaani hata sijui nimfanyeje, yaani hata sijui nimchukue nimrudishe huko alikotoka kwa dunia ngapi, hata sielewi nifanyeje ile toto.
Nasema unataka kumuua, unamharibia yeye kwenye ndoa yake, unamloga mwanao.
Sasa yeye anataka aseme tena, anataka aseme kwamba mimi nataka nitoke na huyo mume wake tena. Maana si ndo anachokitaka kukifuata. Mimi tena nataka nitoke na mume wake. Maana watoto wa siku hizi hawana adabu. Yaani sisi tuliozaa mapema tuna tabu kweli jamani.
Wale marafiki zako Mama Latifa na Mama Hasani, wale ni watu wa aina gani? Wale nao wanatupa wasiwasi, wanakuunga mkono kwa kila kitu.
Wale wananiunga mkono kwa mambo yangu. Hawana wasiwasi na mimi. Na mimi hata sina wasiwasi nao. Baba tuofu kwa hao. Huyo Latifa huyo aliungana na wifi yake yule na huyo mama Salama. Yaani wale mimi hata sielewi niwafanyeje. Maana hata nikiwatathmini nikiangalia katika mambo yangu wale naona kama hawajakaa katika nini yangu, lakini watakaa sawa tu.
Kwenye darubini yako hawaingii.
Wataingia tu. Wana ugumu gani wale?
Ni jambo zito kidogo, hasa ukiangalia Khadija saizi anayoyapitia, analalamika. Latifa analalamika. Wote wale wamejipanga kuja kuvunja ndoa siku hiyo. Wanazidi kusisitiza kwamba wale hawawezi kukuacha ufungie ndoa. Umejipangaje hapo?
Yaani hiyo ndoa nimewekea ulinzi, sio ulinzi wa macho tu. Yaani paka ulinzi ambao hata wewe mwenyewe huwezi kuuona. Yaani ile ndoa yani na waambie waje, washe kupigwa, ushe kumwona mtu anapigwa shoti, ndio kitakachotokea wale. Shoti yani. Wao wakija na mambo yao wanapigwa shoti. Anaona bora niondoke. Shughuli shengi ya ruba.
Na Khadija naye anasema aache, anahakikisha hiyo ndoa inavunjwa.
Yule mtoto naye si, yani sijui niseme kichaa, yule mtoto naye sijui kalogwa naye. Atajua mwenyewe, ahakikishe asihakikishe, lakini ndoa ipo. Ndoa iko live. Yaani huyo bwana sasa hivi kwanza mimi ananielewa hatari. Wajipange.
Wao wanafikiri wataivunja kwa sababu sio tu kwamba kuvunja labda kwa kuharibu kufanya nini, wao wanakuja live, wamesema wanapiga.
Mimi napigana na ana akili huyo. Ana akili. Si apambane. Mimi situmii nguvu, waje na mapanga na mashoka, lakini hizo shoti watakazozipata wataenda kuhadisiana.
Okay, kwa hiyo unampa kwanza ujumbe gani mwanao sasa, kwa sababu yeye tayari ana wasiwasi, anaona kama unamharibia hivi.
Mimi namwambia Khadija achunge ndoa yake, aachane na habari za kufuatilia mashosti au wifi yake, aachane nazo, akae na ndoa yake aiangalie. Kwa nini anifatefate mimi mama yake? Hivi kuna mtu anaweza kumsaliti mama yake? Ndio yule mtoto ndio ninamuona wa kwanza. Ila akae atunze ndoa yake, afuatilie mambo ya ndoa yake. Asinifuatilie mimi, yatamkuta asiyotambua.
Latifa amesema na kuonea huruma sana, manake jambo analokuja kufanya hafikiri kabisa kama umewahi kulifikiria wewe.
Babu yeye anataka kufanya siku zote aongei. Hapa mlingoti chuma, bendera chuma. Ajipange uko aliko. Wala hata simwandafie.
Latifa umeambiwa hawakuandafii. Kama tembelea channel hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.